Me? Praise be to God. Then zaidi akiendelea kushtuka, akashtuliwa tena zaidi, akaambiwa kwamba wewe utapata mimba na utazaa mtoto wa kiume ambao utamuita jina lake nani? Yesu. Akashtuka tena akasema, mimi najijua vizuri kabisa, mimi najijua kwamba mimi ni bikira, sijamjua mwanamume, inakuwaje mambo haya? Malaika akamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujilia na atakufunika kama kivuli, maana kile utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Amen. Utazaa mtoto mtakatifu, naye mtoto huyu atakuwa na nini? Atakuwa na ufalme, na ufalme wake atapewa ufalme wa milele wa Daudi. Naye huyu kitoto ndiyo ambao tunajua kwamba ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Out of a virgin birth, what we call parthenogenesis. Partheno means virgin. Genesis means birth. Kwamba mtu anazaliwa na mwanamke ambao ni bikira. Now if you come to the reality, ingekuwa scientist au ingekuwa daktari umweleze leo kwamba uko na mimba. And it was even hard to Joseph. Maana tulikuwa tunafikiria kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hizi msichana ashike mimba, alafu akuja ambie tu aseme wazi mbele ya kanisa, aseme, "Pastor, mimi niko na mimba lakini bado mimi ni bikira." Kitu cha kwanza mtafanya ni kucheka, na hiyo sio kicheko ya kucheka, lakini ni kuchekelea kama kuna kejeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na kucheka hicho ni kujustify na kusema kwani inawezekana.
Na simu yangu.
Wewe tuambie tu, maana tulikuwa tunakuona mahali na mahali, si ndio? Si useme tu wazi. Praise be to God. So it was difficult and that's why she came up with questions, the same questions enye Zakaria alimuuliza Mungu kwamba yawezekana, maana sisi ni wakongwe na najua mke wangu vizuri kwamba yeye ni nani, ni tasa na kila mmoja anamjua, kwani inakuwaje? Haiwezekani. Praise be to God. So at times when God announces things that seem difficult, things that seem hard for us to believe, Bwana Yesu apewe sifa, we normally get surprised. Tunashtuka na tunakataa, we stay in denial. Tunakataa kubali kwa sababu tunafikiria kiwanadamu, tunafikiria kiulimwengu, lakini tunaamini na tunajua kulingana na maandiko haya kwamba hata kama ni vigumu, lakini bado inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vigumu mwanamke mwenye bikira kupata mimba, lakini yawezekana apate mimba. Come on. Hello? Sio umenielewa vizuri? Ni vigumu mwanamke kufanya nini? Mtu aliye mkongwe kupata mimba, lakini yawezekana apate mimba. Hata ni juzi tulikuwa tunasikia wana is ni MP ama ni governor mmoja wetu ambao ako na miaka 52 alipata mimba na akafurahi na akazaa na akarudi na mtoto wake, akawa na miaka 52. People are asking how, kwani kumeenda aje? Bwana Yesu apewe sifa. It is hard to believe, but it is possible, it can work. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Praise be to God. So the scripture is clear that many things in life will be hard. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vingi katika maisha ni vigumu, lakini ukweli ni kwamba kama jambo Mungu amelipitisha, hata kama ni gumu katika macho ya mwanadamu, lakini ikiwa Mungu amepanga kwamba itafanyika, itafanyika tu, kwa sababu kutakuwa na uwezo wa kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. It will be hard, it will be hard to understand, it will be hard to believe, it will be hard to do, but it will be possible for God to do it. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So many things in life will be hard, but nothing God ordains is impossible. Bwana Yesu apewe sifa. So in Luke chapter 1 verses 37 inatueleza vizuri, inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna neno lisilowezekana na nani? Na Mungu. And this one affirms a divine paradox, jambo ambao ya kiroho ambao Mungu anatuonyesha, ambayo inazungumzwa na Mariamu. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye ni bikira. Unaelewa mtu bikira kweli? Ama naongea ya maneno tu kijuujuu? Praise be to God. Mtu bikira ni yule ambaye hajaionana na mwanaume. Na kama hujaionana na mwanamume, then mbegu.
Ni ngumu. Daktari ataprove vizuri kwamba ni ngumu, ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. It is hard. Na vile tunazungumza pia ni ngumu, si ni kweli? But with God it is possible. Bwana Yesu apewe sifa. But inatukumbusha kwamba baadhi ya mambo mengine, yanakuja, baadhi ya mambo ambayo tunaona yakikuja, yanakuja yakiwa yamefunikwa na kitambaa na ngozi na kato, amen, na box ya ambayo imeandikwa impossible, lakini ndani yake it is possible. Bwana Yesu apewe sifa. Many things that are hard, zile vitu ambavyo ziko ngumu, inakujanga wrapped, imefunikwa na vitu ambavyo katika akili zetu tunaona kwamba haiwezekani. Praise be to God. Come on, ambia mwenzako, sema neighbor, unaelewa tofauti ya ngumu na kuwezekana? Bwana Yesu apewe sifa. There's a difference between difficulty, being a difficult thing and impossible thing. Bwana Yesu apewe sifa. And to come to the reality, most of the things are difficult, si ndio? Hakuna kitu rahisi kwa hii dunia, si ndio? Come on, hata kukula ni ngumu. Sema, si ni kweli tu? Maana mpaka upike na kupika ni ngumu, si ni kweli? Mpaka upakue na ukipakua ukiweka kwa meza haiwezi karuka tu by osmosis vile vile miti zinakula tu. Eh? Amen. Mpaka umege, mpaka ung'ang'ane, kama ni moto mpaka upulize kidogo, na huko Western tunarusha juu kidogo ikapoepoe, alafu unafinya vizuri, unachota na supu, unakula. Amen. Na mpaka ukuwe mzima, na mdomo usipokuwa sawa, unaona ni ngumu mpaka kulishwa, mpaka uingizwe na pipe. It is hard even to eat. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngumu, but it is possible for you to eat. Come on. Let us get the difference between hard and possible. It is hard, yes. Ni ngumu kukula, lakini inawezekana mtu akule. Ikikataa kupita kwa mdomo, unapitisha kwa mshipa ama kwa tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Let us understand the impossibility and what? And hardness. Hello? Praise be to God. Amen. Yes. Na kuna vitu vingi tumeona kwamba haikuwa inawezekana. It was hard. Ilikuwa ngumu sana wana wa Israeli watolewe Misri, wa cross hiyo bahari ya Shamu. Si ilikuwa ni ngumu? Lakini Mungu aliwezesha. It was possible for God to do it. To make them cross. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ilikuwa vigumu. Hata ule mama mwenye alikuwa anatokwa na damu miaka 18, ilikuwa vigumu yeye apone, lakini alipokutana na Yesu.